Kwa taarifa hiyo, mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Ni kwamba wimbi la wasiwasi kuhusu hali ya haki na utawala wa sheria nchini Uganda linaendelea kuongezeka baada ya mashirika ya kiraia na watetezi wa haki za binadamu barani Afrika kulaani vikali kutoweka kwa mwanasheria mashuhuri wa upinzani Erias Lukwago. Mwanasheria huyo anaripotiwa kuchukuliwa kwa nguvu na wanajeshi kutoka nyumbani kwake jijini Kampala, Uganda, huku akiwa katika maandalizi ya kuwasilisha kesi dhidi ya mkuu wa majeshi Jenerali Muhoozi Kainerugaba. Tukio hilo limeibua hofu mpya kuhusu kuingiliwa kwa mfumo wa haki, huku wanaharakati wakitaka afikishwe mahakamani mara moja au kuachiliwa bila masharti.
June 15th, 2026, one of the lead lawyers of Uganda's opposition leader, Dr. Kizza Besigye, Ssalongo Erias Lukwago, sounded an alarm on social media that his home was being surrounded by the military. A few moments later, military officers scaled his perimeter wall, forced their way into his residence and violently took him away in a numberless Toyota Hiace vehicle, commonly referred to as a drone.
These acts offend the supreme law of Uganda. The abduction of Counsel Lukwago violates Article 23, which protects personal liberty, including the right to be told the grounds of arrest and to be produced in court within 48 hours.
Turejee humu nchini tuangazie masuala mengine.